Ikiwa ni hoja ya viingilio na figisu ambazo wanaofanyiwa Simba kwa maana upande wa waamuzi na vitu vingine kadhalika, lakini pia amegusia hoja ya uwanja na pia hoja ya Ino kusajiliwa na Gerald Lugasila huyu. Dr. Kwema, vizuri?
Kwema, niambie. Niko poa.
Leo mwenyekiti kaamua kuliamsha dude.
Tumemsikiliza ameongea kwa uzuri kwa nafasi yake kama mwenyekiti, tumeelewa kile ambacho kinaendelea. Sakata la Damaro amelielezea kwa uzuri kabisa, na sisi tunawabariki kila la heri huko wanapokwenda kwenye kufanya review ya kesi, lakini pia hatua ya kwenda CAS na FIFA, sisi tunawatakia kila la heri.
Labda mtu anajiuliza Simba wameshindwa shitaka hilo hapa TFF wanaenda kasi. Kwa nini tumsinge achana nalo ili mpira tu uchezwe na vitu vingine viendelee?
Unajua Yanga wanataka kuharibu mpira. Yanga waliona nafasi za wachezaji wageni ndogo, maana yake nafasi za wachezaji 12 haitoshi. Kwa hiyo wanajaribu tu kupita nyuma kwa nyuma ili kutengeneza mazingira wachezaji wale wa kigeni ambao wanawataka wawape uraia wawe wazawa.
Yanga wamemsajili Damaro kama mzao kutokea Singida.
Sikiza sasa, hii sheria isiwabane kuwa na idadi ya watu 12 ambako inasema sheria hiyo. Sasa wakaamua kutengeneza mazingira Mohamed Damaro kule kule aliko, wakamwombea uraia, akabadilisha uraia, sababu tunazungumzia Singida na Yanga ni kula doto. Yaani huyo ni hali na mzuri. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sasa walipotengeneza mazingira hayo, wengi walikuwa wamlete wapi? Yanga Afrika. Kwa wakaja Yanga Afrika kama movie ya mchezaji wa Tanzania. Na kati ya mwezi ukiangalia mfumo unasema nini? Unasema Damaro ni foreign player. Mchezaji ambaye anatoka Guinea. ID yake ya usajili kote anakokwenda FIFA inamtambua kama mchezaji ambaye ni mgeni kutoka wapi? Kutoka Guinea. How comes kama FIFA imesha declare kwamba ni mchezaji wa kigeni wa Guinea kwenye mfumo wake, anaweza kubadilisha uraia akaja Mtanzania kuwa Mtanzania, kati sisi hatuna, ni nchi ambayo haina uraia pacha. Umeelewa? Sisi uraia wetu ni uraia mmoja tu. Hatuna uraia pacha. Sasa inawezekanaje? Inawezekana kwa upande wa uhamiaji wakakubali hiyo citizenship by application au naturalization. Can I understand? Hiyo inawezekana by application ukawa nani? Raia. Lakini kwenye mifumo ya mpira wa miguu ina utaratibu wa urasimishaji wa mchezaji. Hapo ndipo question inapokwenda kuwa, ambako ndio klabu ya Simba imesimamia kwamba kama mchezaji huyu kwenye taratibu za kinchi amequalify to be a citizenship, lakini kwenye taratibu za kimpira kuna utaratibu wake wa kuingia. Understand? Yes, ni sawa unapokuwa mwanasheria, kuna taratibu za kuwa wakili. Lazima uende law school. Understand? Yes, kwa hiyo maana yake kama hujaenda kuwa kwenye law school huwezi kuwa na ule muhuri wao. Unaelewa? Wewe utabakia tu kuwa mwanasheria, lakini authorities ya kusatisfy huwezi kuwa nayo kwa sababu hujaenda kwenye utaratibu. Ndicho ambacho kilichofanyika kwa Yanga Afrika na Mohamed Damaro. Ndio maana mwenyekiti wa bodi amekuja na haya majibu kwamba pamoja na kwamba shauri imetupiliwa mbali, lakini wao kama club, sisi kama club kupitia bodi ya wakurugenzi inaona kuna haki imepokwa mahala. Hiyo haki wanakwenda kuipata wapi? Kwanza kuna kukata rufaa hapa kwa TFF, kuna kureview case. Wakisha review case ya pili, then ikishindikana wanakwenda CAS na FIFA, kwa sababu authority ama mamlaka zingine za juu zipo ili uweze kufikia ultimatum ya kesi yao kwamba okay, hapa nimeridhika na maamuzi haya, unaelewa? Na sio kwa ubaya. Na Simba hawafanyi kwa ajili ya kumzuia Damaro asicheze. Wanataka wao kama Yanga wanampenda Damaro zaidi, wapunguze mchezaji mmoja. Hicho ndicho ambacho Simba wanachokitaka.
Kama Yanga anampenda.
Kama Yanga wanamhitaji Mohamed Damaro zaidi, ni mchezaji bora zaidi ya wachezaji wote wa kigeni ambao wanao, basi wamtoe mmoja, withdraw mchezaji mmoja kwa orodha yao, wambakishe Mohamed Damaro. Hicho ndio ambacho Simba wanachokitaka, wanachokihitaji, na sio kitu kingine. Ndio maana bado umesema iko serious, kwa sababu haya yakifungua macho leo na Yanga Afrika na wafanya Yanga mwaka kesho watazoea, wataingiza tena watatu. Unajua Yanga ndio watu ambao wanapenda mazoea. Wanasema mbwa ukimzoeza kufuatafuata atakufuata mpaka msikitini wakati wa swala. Kwa hii tabia inakomeshwa nani? Na giant ambaye ni Simba, sababu Simba ndio kisemeo wa timu zote Tanzania. Hakuna timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo kama Simba hawezi kupiga, hawezi kupinga haya maovu yanayoonekana, unataka asimamie yakemewe na nani? Maana yake hakuna. Na ndio maana klabu imesema inakwenda go further, na sisi kama wanachama na mashabiki tunawatakia kila heri uongozi wetu huko tunakokwenda kwa ajili ya faida ya Damaro na hatimaye klabu yetu iweze kupata haki.
Dokta, tuhamie kwa Innocent ambaye wakati anasajiliwa mlipiga kelele kwamba bwana mchezaji wa Jeruti. Leo mwenyekiti mzee Magoli ameweka sawa kuhusiana na Innocent.
Kwanza amekanusha kwamba Innocent sio mchezaji aliyesajiliwa na sio mchezaji wa Jayrutty, lakini amekiri kwamba Jayrutty amehusika kwenye usajili wa Innocent na wao kama Simba wanalipa mishahara, lakini Jayrutty yeye alifanya masuala ya sign fee kumleta pale Simba kama ambavyo anaofanya Mohamed Dewji. Kwa hiyo akasema kama Jayrutty mnasema Ino ni mchezaji wa Jayrutty, basi hata wachezaji wengine hawa watakuwa na wachezaji wa Mo Dewji, kwa Simba haina wachezaji. Kwa hiyo maana yake anataka kukokeni sawa, mkubali na muelewe kwamba Innocent ni mchezaji wa Simba na wala hamilikiwi na Jayrutty. Na Jayrutty alichokifanya ni kukamilisha ule mkataba ambao ameingia na Simba kwamba kila mwaka ataita mchezaji mmoja.
Sisi hakuna sehemu tumesema Jayrutty Innocent Liomba anamilikiwa Jayrutty. Kuna sehemu nimesema hiyo? Hapana. Ila sisi tunachokijua na Simba ambacho alituandikia tarehe 28 mwezi wa kwanza, unaweza kaingia katika peji ya Simba ukaiangalia hiyo. Imeandikwa. Imeandikwa. Iko mbali, ningeweza kuperuzi hapa na kuonea, lakini ni post ambayo iko mbali. Unaelewa, lakini itafute afu share na hao watazamaji wako. Hiyo post ilivyoandikwa. Iliandika kwamba hatari mpya, hatari sana mpya imeingia mjini. Mshambuliaji Innocent Liomba katua Simba. Juhudi za kumleta zimesimamiwa na Jayrutty Joseph Rwegasira. Simba nguvu moja. Maana Simba wenyewe ndio walituambia kwamba leo mleta mchezaji huyu ni Joseph Rwegasira, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jayrutty Investment East Africa Group. Umeelewa? Maana yake ni kama yeye ndo alimleta na yeye ndo alipa kila kitu, alikuwa mchezaji wake, kamleta Simba kuja kuikabidhisha Simba, akawa mchezaji wa Simba, alitokana na usimamizi wake. Hatujasema ni mchezaji wa Jayrutty kwa sababu Jayrutty hana timu brother. Umeelewa? Hana klabu ya mpira. Timu yake ni mwanachama wa Simba, ni shabiki wa Simba, ni mdhamini wa Simba. Unaelewa? Kwa anachokifanya he's doing for Simba. Unaelewa? Kwa hiyo amesajili mchezaji kwa pesa yake. Kawaletea Simba mchezaji huyu hapa. Ni mchezaji wa nani? Anabakia kuwa wa Simba, aliletwa nani? Na Jayrutty. Hivi kuna ubaya gani Jayrutty ikijulikana ndio ameleta mchezaji Simba? Hakuna ubaya. Na sisi tunampepea Jayrutty kwa sababu katusaidia kutuletea mchezaji mzuri. Kuna shida gani kusema Jayrutty apepewe? Jayrutty apepewe, kazi yake ni kubwa. Mchezaji mshambuliaji mkubwa kama huyu Innocent Josephine Liomba. Hivi ni wazabuni gani wa jezi wameshapita hapa Simba wangapi? Wameshakusajilia mchezaji wa Simba? Anatokea mwanaume mmoja anakuambia, anaitwa Joseph Rwegasira, anakuambia mimi kila mwaka Simba Day natoa milioni 100. Anatokea mwanaume na anatoa kila mwaka. Yaani ameanza tu Simba udhamini wake milioni 100 akatoa. Huyo Joseph Rwegasira haijatokea kwa maandalizi ya Simba Day. Anasema mimi Joseph Rwegasira nitaleta basi Iliza, basi liko njiani inakuja.
Mwaka wa pili
Brother, mwaka wa pili wapi? Joseph Rwegasira ana mwaka wa pili? Sema acha uongo au umetumwa kaka. Rwegasira amekuja mwaka brother, Rwegasira amekuja mwaka jana.
muda mrefu,
Kabla dirisha kubwa kuanza mpaka leo hana mwaka.
ana muda gani?
Atimiza mwaka mwezi wa 8. Wewe vipi brother?
Miezi 9, miezi 9 gari alipo.
Umetumwa brother? Kaka umetumwa? Acha bora hata huyu. Sisi Simba pia kuna watu wametuahidi miaka mingi vitu vingi hajatimika, mbona muoji? Unaweza? Huyu mwanzo naye anaweza kupiga kelele. Sikiliza bro. Ile Jayrutty katuambia Simba, naleta mchezaji. Naleta Mwamba kaleta mchezaji hapo. Ile Josephine Liomba. Bonge moja ya shambuliaji kutoka Kongo na anafanya vizuri. Umeelewa? Katimiza ahadi yake. Na wote wanatupa hela.
Mwa mnaokota
Sasa wewe unayekuja kutufanyia hiyo classification au classify hiyo class unatengenezea kwa faida za nani? Basi ni mchumia tumbo, tunajua anatumwa. We all know that kama anatumwa, na bahati mbaya anamtuma mtu ambaye hana nguvu, sauti yake haifiki hata Kariakoo. Umeelewa? Yaani hiyo nguvu anayotumia kwa huyu dada ambaye ameshindwa kukaa na hata mume hana. Ni mtu ni it is nonsense job work done is equal to zero, kwa sababu sauti yake hata Kariakoo haifiki. Unakuja kutengenezea class wana Simba tuone classification. Si tunachokijua Jayrutty amekuja Simba ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu tu Jayrutty kuja Simba, na amekuja kuiokoa Simba. Wana Simba takiwa muunge mkono.
Tuna miaka 90 hatuna uwanja. Miaka 90. Chuma hiki Joseph Rwegasira miezi yake nao ndani ya Simba hata mwaka bado anataka kujenga uwanja katikati ya jiji. Uwanja wa watu 12,000 katikati ya jiji la Dar es Salaam. Brother, we have to appreciate, brother.
Bunju ni katikati ya jiji.
Kaka, we have to appreciate, brother. Yaani na mtu anataka kuisaidia club from one point to another, kutoka kuna eneo moja kwenda kuna eneo lingine zuri zaidi, alafu unaweza kumpiga majungu tena, unatoka hadharani unaongea kabisa kwenye media kwamba huyu mtu eti asipewe timu, asipewe ujenzi wa uwanja, hatoshi. Wewe mwenyewe hutoshi kununua hata nguo yako ya ndani.
Sawa, Dokta, tumalize la mwisho hili la waamuzi. Tumeona jana wazee wenu wamefanya press kubwa mpaka watu wanatishiana kulogana. Hawataki waamuzi, hawamtaki Arajiga, hawamtaki Kayoko, na wengine wameenda mbali zaidi wanasema kama waamuzi wangesimamia vizuri sheria 17 huenda Simba sasa hivi angekuwa top the table kwenye msimamo wa ligi kuu. Wanaamini kuna michezo wamedondosha alama ni kwa sababu tu ya makosa ya kibinadamu ya waamuzi.
Mimi labda na niseme kitu kimoja. Kwanza na laani vikali. Mimi kama shabiki kwanza mwenye nguvu Tanzania na shabiki mwenye influence kubwa nchi hii.
Mwenyekiti wa influence.
Unaona? Shabiki maarufu kwa mashabiki wote Tanzania mimi hapa. Na mwenyekiti na shabiki ambaye ni mwenyekiti wa taasisi kubwa ya Tanzania ya Sports Influencers Promotion, taasisi ambayo imesajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Mwenyekiti ambaye ni influence. Umeelewa? Ni kwamba nalaani vikali tabia za marefari wote nchi Tanzania kuanzia ligi kuu na huko championship ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao uwanjani, hasa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa mechi yoyote, iwe ni mechi ya Yanga, iwe ni Azam na Mungu, whatever. Lakini Madhila kakabidhiwa mamlaka ya kusimamia mechi kwa officiate the game, lazima ajue kapewa ndima kubwa. Mpira ni mchezo wa hisia kubwa. Football is emotional game. Ndio maana watu wapigana uwanjani wanafanyaje? Kwa sababu ya mpira. Sisi unapotaka kuja kutuharibia mpira kwa sababu ya for your own personal interest, hatuwezi kubali. Kwa wale wote ambao wanaungana na mimi na wale wote waliofanya press jana, mimi ni wa support kwa press yao na appreciate. Walifanya jambo zuri sana la kukemea uovu, na uovu ni wa mwamuzi. Mimi sidhani kama viongozi wa TFF au bodi ya ligi au kamati ya chama cha marefari kila mtuma mwamuzi akalani akaharibu mpira. Hapana, ni matakwa yao. Kama refari unashindwa kuona penalty ambayo umesimama in front of you, you observe it. Mtu afanyie mazambi kabisa kwenye back, kwenye box, anapigwa ngwara nyuma, Libasse Gueye, refari unapita. Unataka penalty na gani? Refari simamieni haki, quality zungumze. Hapa nyuma tulikuwa tunafungwa na Yanga, tunafungwa na nani? Wasema Simba hamna quality. Sasa tumeleta quality, zile X factor zipo. Kuna Libasse, kuna Anicet yao. Hizo X zipo factor ambazo Fadlu Bahati mbaya amepishana nazo. Sasa mnazidisha nini tena? Ndio maana leo kutokana na X factor ambazo tumeleta, Yanga ameshindwa kupata matokeo kwetu sisi Zanzibar. Bongo. Azam the same. Hivi nikuulize swali, mechi tunacheza na Azam ya first leg round ya kwanza pale Benjamin Mkapa ni sawa na jana? Uliona ni sawa juzi? Tofauti, kwa sababu now we have a quality player ambayo tumeongeza licha dogo na wao hapa nitumie nafasi hii kupongeza viongozi wa Simba kwa usajili mzuri ambao wamefanya dirisha dogo, kuongeza wachezaji ambao leo wanatupa thamani, tunatembea kifua mbele, wakina Libasse Gueye, wakina Anicet Oura, kina Enos Liomba. Unamwona mchezaji kama Traore Ismail leo wanacheza, Chama Clatous wametusaidia. Leo unaona timu inacheza vizuri. Yanga Azam anakuja anaulizwa muda wote, anakabia kwake. Maana yake tuna quality. Kwa hiyo kinachotakiwa ni marefari wachezeshe haki, waache quality zungumze. Mimi nikifunga nifunga kihalali. Kama yeah, that's football. Tumefunga kia. Kuna wakati kunafungwa pale ali mzuri kwamba tumefungwa sababu quality, kwa sababu ya quality. Unakumbuka? Tuna appreciate sisi. Na sisi tukipoteza mchezo wote tunakubali. Unakumbuka? Sisi tukifungwa tunakubali. Sisi ni waungwana sana. Lakini unaona kabisa hii game tunashinda. Lakini refa kwa sababu ya makando kando mengi anapindisha pindisha, alafu maskini ya Mungu refa huyo ni tegemezi wa nchi. Ana begi ya FIFA na CV kubwa, taifa linamwamini.
Leo unakuja kudisappoint mashabiki kweli? Kwa salio angeacha mpira ukacheza tukaona quality ili kila mmoja ashinde kwa haki. Hichi ambacho mashabiki wanalalamikia na hichi ambacho amekisema mwenyekiti wetu wa bodi leo iko sahihi. Unaelewa? Kwa hiyo mpira uache uchezwe. Tusiache makalokano. In fact, wanaolalamikia marefari hawezi kuwa viongozi wa Simba kwa sababu sheria zinabana, lakini sisi mashabiki ndio mpira wetu. Mimi ndio Dr. Mo sisi kwanza kulalamika. Unaweza refari mimi namuogopa, sitakueleza wazi. Anajiga amezingua. Mimi nimpigia simu zaidi ya mara 5 napokea Jiga. Nitaka nimwambie brother, leo umezingua. Ni miongoni mwa marefari ambao nakukubali, lakini leo umefanyaje? Umemess up. Lakini hakupokea simu kwa sababu anajua alichokifanya. Kwa hiyo cha msingi michezo inakuja kwa sababu ligi ni marathon na michezo inaendelea na bado tuna nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu kama tukishinda mechi yetu ya tarehe dhidi ya TRA tarehe 9, maana yake Yanga Afrika atakuwa mtuzidi alama hizi alama 3. Maana yake kama tutakwenda hivi kila mmoja anashinda mechi zake, maana yake Yanga Afrika tukibiti sisi uwezo possibility ya kuchukua ubingwa upo, na yeye akidrop labda draw moja sasa ukachukua ubingwa. Huwezi kujua kwa sababu ana mechi na Azam is a big tough, is a tough game ambayo tuna expect inaweza kama sio sare akapigwa, unaelewa? Lakini kuna mechi nyingine hajacheza hapo, yacheza na Mbeya City, unaelewa vizuri, mechi ya pili, unaelewa vizuri. Kwa hiyo bado anaweza ka drop alama na mitumi nimemtabiria anaweza atapata draw 3 na atafungwa 2 ambazo sisi tutakuja kuchukua ubingwa mkononi mwake. Kwa hiyo niseme tu wana Simba, message kwa wana Simba. Wana Simba tusikubali kugawanwa. Tusikubali. Klabu ya Simba ni klabu inayohitaji watu wawekeze hela. Anapotokea mtu kama Jeruti kuwekeza pesa, lazima tumuunge mkono. Unaelewa? Tusimdisappoint, tusimdogoshe kiasi hicho, au tusimdharau, au tusimwashambulie, tusimwataki. Tumpe moyo Jeruti kwa moyo huo alionyesha wa kuja kuisaidia Simba. Jeruti amesema atajenga uwanja taifa Simba 100%. Hilo jambo baya? Ni jambo la maendeleo. Wewe mwana Simba unapinga kwa interest za nani? Ukipinga una interest zako ambazo ni za gizani, si hatuzijui. Lakini kama ni za interest za Simba, ule uwanja sio Dr. Mohamed Hamisi, sio Ali Mzuri, sio wa Kisugu, wala sio wa Mzaramo, wala GB. Utakuwa ni uwanja wa klabu ya nani? Ya Simba. Hao mabishaje? Unazuiaje Jeruti asijenge uwanja kwa ajili ya klabu ya Simba? Maana yake ni mpiga maendeleo ya klabu ya Simba. Leo unaona mechi yetu ya fainali ya RS Berkane na Simba tumeshindwa kucheza Benjamin Mkapa kwa sababu ya uwanja. What if kama tungeona uwanja wetu binafsi tungechezea kwetu? Leo unaona wanaamua kutupeleka mpaka Zanzibar kucheza kwa sababu tu sisi hatuna uwanja wa Benjamin Mkapa na matumizi mengine ya serikali. Hivi leo Simba akijengewa uwanja wa Jeruti, tutakuwa tunapata hela ngapi kupitia gate collection? Si hela nyingi. Lakini kuna mtu huko kashiba zake makande, mtu ambaye amepata familia yake imemshinda. Ukiona mwanamke ameshinda ndoa kuishi na mwanaume, ukiona mwanamke ameshinda kuishi na mwanaume, ujue ana matatizo. Sasa mwanamke huyo atakushauri jambo la Simba endelee. Simba na mashabiki milioni 35. Anakuja atuamilishie eti fulani hafai, huyo hafai. Sisi hatukutuma, wote ni wa kwetu hawa. We have already have them of them. Tunao wote. We have in our pockets. So we just do one thing. We just pick it. Whether this one to do this one or whether this one to do this one. Sure. But for all of them ni watu wetu. Tunachagua tu huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, huyu afanye hiki. Hakuna ambaye kwambia huyu atakiwe, huyu atakiwe nani? Hatu nani? Sisi wote ni wa kwetu hawa, kama ni wa kwetu sisi wote hawa wana manufaa na sisi. Wewe unakuja kuchochea classification kwamba huyu ndio anafaa, huyu asifai. Nani kakutuma? Tuambie aliyekutuma, sababu we all know kwamba you are paid. Kuna watu wako kwenye malipo, yupo kwenye malipo na mpango mkakati tunaujua. Si unajua?
Ndio.
Sasa huyu mtu yeye anatuambia tumchague huyu, tumwache huyu. Mtu huyo kadi ya wanachama hana, mimi kamfuata niulize na leo atapata mileage kubwa. Leo hichi kitu ndio anataka yeye. Yaani kwamba Dr. Mo amjibu. Mara katafuta huko. Hii mjibu. Sasa leo amemjibu. Kwa mtu kadi ya wanachama hana, na kama anao kuonyesha ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, na kaipatia tawi jana, aseme mwenyekiti wake wa tawi na katibu wake wa tawi. Akupe risiti ya malipo ya klabu ya Simba ambayo mimi ninazo ndani hapa. Akupe risiti ambazo ameshawahi kulipia kadi ya wanachama. Akupe. Na mtu gani mkuu ambaye ushawahi kumuona wewe? Ushawahi kumuona mtu mkuu hata mmoja wa klabu ya Simba hata uchaguzi?
Nani?
Huyo binti, huyo mwanamke.
Mimi namjua.
Kuna mwanamke yupo ambaye anaongea kama mtu ambaye unamjua bana, kuna mwanamke yupo eti kaja kutuchagulia na Simba kwamba tumkatae huyu tumchukue huyu.
Watu wengi wanaongea.
Yeah, nonsense. Yaani vitu vingine havifai hata kuzungumzika. Sijui kaka umetumwa.
Asijatumwa.
Tulia basi malizie. Au hutaki hii habari?
Si ushaizungumza?
Bado sijazungumza na chombo chako hiki sijazungumza. Kuna sehemu umeisikia?
Hapa hapa kwenye
Nimekuambia sasa huyo mtu amekuja na conclusion jana kwamba swala la kujenga uwanja anasema Jeruti hatoshi, Mo ndo anatosha. Na sisi tunamuuliza maswali. Sisi ndio wanachama ambao mkutano mkuu tunakwenda. Hicho kikao cha mkutano mkuu kakiitisha nani? Kikaazimia hicho maazimio au mimi ya mkutano mkuu wa mwaka gani, tarehe ngapi, mwezi gani, na nani alisimamia mkutano huo? Asiache utapeli kwa wanasimba, asitapeli wanasimba. Sisi wanasimba tunasimama na klabu yetu. Simba, wanasimba wote tunapenda hii nembo, kwa sababu people they come and go. Tunasimama na nembo hii, ndio nembo yetu. Kwa hiyo watu wanakuja kutushika mikono, tunawathamini wote. Hatuwezi kusema kwamba huyu hafai, huyu anafaa. For which purpose? Mtu amekuja kuonesha. Juzi hapa ametoa magari kwa wachezaji, mmeona? Kila mchezaji hatari kapewa kauli mpya. Brother, mimi na miaka 37 sasa hizi toka nizaliwe najua Simba. Sijawahi kuona kuna mzabuni kaja au mzabini hawakabidhi wachezaji wa gari magari 7. Sijawahi kuona. Yeye mwamba mmoja Jeruti Rwegasira ametoa gari kwa Ibese Gueye, Anicet Yaula, Ino Sirion, wachezaji kawapa magari. Ili nini? Ili kuwatengenezea motivational, inspirational, kuwatengenezea mazingira kwamba wajitume kwa ajili ya klabu ya Simba, ili waepukane na vishawishi pia vya kuongoongo huko nyuma. Sio waziri, wacheze. Huyo nani huyo? Huyo ni mwanaume Jeruti. Wewe unamkataa mtu huyo Simba, unasema huyu hafai, huyu anafaa. Nani kakwambia hafai na anafaa? Kwa sababu brother, hakunaga mafanikio ya mtu. The process of development, the process of development is not just depending on one or one person. Ni collective factor ambayo which lie all depends with many people. Yaani wewe paka mimi unaona kama hapo paka nipo. Mimi kufika hapo wamenishika mikono watu wengi. Mama yangu kanizaa, kaka yangu kanipa hela, sijui kanipa hela tusheni, ukafanyaje, ukafanyaje, ukakupa suruali, ukakupa hela, ukafanya hiki, ukakupa njia hii. Hapa ndio wewe uko hivi. Ali mzuri, ni mwandishi mzuri, mtangazaji. Watu wengi wameweka mikono yao. Uongo?
Kabisa.
That is development. Sasa unapozungumzia we must focus on depending on only one source of income. What do you mean by the way? Hao ndio tunataka, lakini kila mmoja participate kwa nafasi yake, kwa sababu hakuna ambaye amesema mtaki mwenzie. Kwa hiyo sisi kama klabu, kama wanachama, msimamo wetu tunaitaka Simba kwanza iwe mbele. Na hawa wazabuni tunawataka wawepo kwa ajili ya nani? Ya mama Simba. Yaani wanachokifanya yao ni kwa ajili ya maendeleo ya klabu ya Simba, sio kwa ajili ya chumia tumbo kama hawa ambao kazi yao huyu hafai, huyu hafai. Nani kakutuma? Nonsense.